Katika hiyo milioni 799.1 ambayo nimesema ya mapato ya ndani, niseme tu kidogo, milioni 161.3 ndizo zimeenda kwenye vikundi, lakini milioni 563 imetekeleza shughuli zifuatazo. Imeenda kukamilisha maabara 4 katika shule za sekondari Manawa na Kilyaboya, ukamilishaji wa bweni shule ya Bupamwa sekondari, ununuzi wa lori la halmashauri, ujenzi wa jengo la kusubiria wagonjwa na mageti katika hospitali ya wilaya, ujenzi wa vibanda vya soko la Ngudu mjini, ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi zahanati ya Mwamajila, ukamilishaji wa kituo cha afya Ungumarwa, shughuli za upimaji ardhi, shughuli za uendeshaji za kilimo, lakini pia chanjo kwa mifugo.
Ungane na katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanyika sio kama sio kwa 100% basi ni 99.999. Kwa hiyo hongereni sana. Na mimi ninasema kwa dhati kwamba pengine hili linaweza ni baraza la kwanza wilaya ya Kwimba kwa kufanya vizuri kwenye usimamizi wa miradi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Matokeo tunayaona. Mimi nimekuwa diwani pia hapa, lakini nimekaa kama mwananchi. Mimi ni muumini wa maendeleo na matokeo. Historically tunaweka historia kwenye wilaya ya Kwimba, jimbo la Sumve ambako mimi natoka, tunajenga kituo cha afya kwa pesa za ndani. Ni historia kubwa ya heshima, na hii ni historia yenu waheshimiwa madiwani, ni heshima yenu ambayo lazima tuwapatie. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana kwa kazi nzuri ya kusimamia halmashauri. Mkurugenzi, unafanya kazi nzuri, na nadhani madiwani wanafahamu mimi mtu akiwa anafanya kazi mbaya huwa anamsumbua. Kazi ya kusimamia miradi, ndugu zangu, tukubali kwamba inafanyika vizuri, na mimi niwatie moyo mnaosimamia, tuendelee kusimamia kwa nguvu zote.
Kupitia ziara ambayo imefanyika ya kamati ya siasa ya mkoa, akiwemo mwenyekiti wangu wa Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Mwanza, na taarifa ambayo imewasilisha kwamba miradi yote ambayo wameweza kupitia wamepongeza na kuona namna gani kiwango ambayo imeweza kutekelezwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia shughuli za maendeleo kila siku, mkurugenzi pamoja na watendaji wako, lakini na waheshimiwa madiwani wakiwa ni sehemu mojawapo. Maana yake inaendelea kuridhika kwamba ilani ya uchaguzi inaendelea kutekelezwa ipasavyo, na muda utakapofika tunacho cha kuwaambia wananchi wetu.
Ukisema kwamba wapunguzie kutoka kwenye 2000 urudi kwenye 1000, kwenye mapato yetu ya bilioni 3 hatuwezi tukafika, hatuwezi. Mimi nilitamani kwamba hawa watu wetu wanaoenda kupiga faida wanachukua malighafi, sijui mapumba na nini, tufikie hata kwenye 3000. Ndio utaratibu uko hivyo. Hii halmashauri inalindwa na mapato tu. Tujaribuni kuangalia katika kuhalisia, ukiangalia halmashauri yetu tunategemea mazao tu.
Kwa hiyo bila task force hii tulionayo, hata mapato mnayosoma hapa msiweze kuyasoma. Lakini sasa ni hiyo task force niiombe ifanye kazi kwenye maeneo yetu.
Viongozi wa halmashauri tunatosha, kwa sababu tupo kabisa kwa mpango wa Mungu. Hatuko hapa tu kwa kujileta sisi, ni Mungu aliona tunafaa na tunaweza kusimamia halmashauri. Kwa hiyo niwaombe, sisi hawa tukawe wasimamizi, sisi hawa tukawe waelimishaji, ili hizi sintofahamu tusiziendekeze zikaishe.